Ni kipindi maalum cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli wakati akizindua Baraza la Taifa la Biashara la Tanzania Jumamosi ya Mei 6 mwaka 2017 katika ukumbi wa Ikulu jijini Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Buhohela. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ufahamu kwa uchache kati ya mengi yaliyozungumzwa katika uzinduzi wa baraza hilo.
Hakuna serikali yoyote duniani ambayo inaweza kujenga uchumi wake bila kwenda na sekta binafsi. Kwa hiyo napenda kuwasisitishia na kuwahakikishia tena kwa mara nyingine kwamba serikali ya awamu ya tano iko pamoja na sekta binafsi, kwa sababu tunajua ni wadau muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Nafahamu mlizungumza baadhi ya changamoto, na katika changamoto mlisema moja ya changamoto ni ya kutokuaminiana kati ya serikali na sekta binafsi. Sasa sifahamu hii dhana ilitoka wapi, kwa sababu mimi ninafahamu serikali ninayoiongoza inaiamini sekta binafsi. Sasa kama pamekuwepo na baadhi ya watu wachache kwenye sekta binafsi ambayo walikuwa hawaiamini serikali, ninajua ni wale waliokuwa wamebana. Na ukibana kwa vyovyote huwezi ukaiamini anayekubana. Ninafahamu katika sekta binafsi, na ninyi wote ni mashahidi, pamekuwepo na watu ambao wamekuwa wakikwepa kodi. Wapo watu waliokuwa wanajulikana katika nchi hii, ukifika bandarini kodi unalipa kwa yeye, ndio unakomboa container lako. Kwa hiyo palikuwa na TRA nyingine, na hao watu walikuwa very powerful. Ninyi wenyewe mlikuwa mnawafahamu. Kwa hiyo wale watu walipokuwa wakiagiza bidhaa, wanapokuja kushindana na wafanyabiashara wengine ambao wanalipa kodi, ile biashara haikuwa fair, kwa sababu mmoja analipa kodi, wengi wanalipa kodi, mmoja halipi kodi. Kwa hiyo competition was not fair. Na kwa sababu hao waliokuwa hawalipi kodi walikuwa very powerful, wali frustrate business. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulipoingia madarakani, hao watu tulikuwa lazima tuwabane. Wapo wengine walideclare kwamba kampuni zao zimefilisika, ninyi wenyewe mnajua. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo, kwa vyovyote akizungumza kwamba haaminiki, ninasema ukweli, simwamini kwa sababu amekuwa akiiba. Lakini majority ya wafanyabiashara na majority ya sekta binafsi wa Watanzania wamekuwa ni waaminifu, wamejitahidi kutimiza wajibu wao, wanafanya biashara zao ambazo ni fair, na nataka niwahakikishie wafanyabiashara wa namna hiyo, serikali yangu itashirikiana nao kwa 100%. Lakini pia Mheshimiwa Waziri amezungumza wa ardhi. Katika uwekezaji umekuwa na complexity nyingine. Pamekuwepo na watu ambao wanakwenda anachukua ardhi kama mwekezaji, na kwamba hiyo ardhi ataiendeleza, na wamekuwa wakienda kuchukua maheka mengi tu. Kuna mmoja na hekta 132,000, lakini hapa kwenu hayupo kwenye hili group. Hekta 132,000, such a prime area. Alichofanya, Ni kwenda kuombea mkopo, kuiwekea mortgage Uholanzi kwenye mabenki kule, na mortgage ile aliiweka kwenye mwezi wa 11 mwaka 2015 zote. Eneo hilo lote halijaendelezwa hata kupandwa chochote, na amekuwa nalo kwa siku nyingi. Kwa maana nyingine, hekta 132,000 za Tanzania sio pate ya Tanzania. Tunazungumza ukubwa wa Tanzania, lakini hekta 132,000 tayari ziko chini ya nchi nyingine. Na mtu huyo huyo akataka tena kuchukua eneo lingine zaidi ya hekta karibu 300,000 kwa kuweka makampuni zaidi ya 7 ya majina tofauti maeneo ya Rufiji, akishirikiana na shirika la serikali Rubada kwa lengo hilo hilo. Sasa ndugu zangu wa sekta binafsi, tunapozungumza wapo wengine ambao wanaharibu jina zuri. Wapo watu waliokopa kupitia ardhi, amekopa CRDB, akaenda NMB, akaenda benki nyingine kwa kutumia hiyo hiyo tu property. Na ndio maana alipokuwa akilalamika hapa Dr. Kimei, ninaelewa maana yake. Kwa hiyo katika mazungumzo haya tuliyoyazungumza kwa pamoja, yapo yanayotuhusu sisi serikali, na kweli ni ya uwazi sana. Yako unakuta mtu anataka kujenga kiwanda, anaanza kuambiwa mpaka aweke assessment ya NEMC and so on and so on. Wewe unataka kujenga kiwanda, NEMC unakimbilia nini huko? Kwa hiyo tunakuwa na vitu vingine ambavyo vina act kama demotivations. Badala ya kupromote watu wafanye business, ina discourage watu wasifanye investment. Na vyombo hivyo ni vya serikali. Ni kama alivyozungumza yule mama Mgarura. Serikali ni moja, lakini vyombo vya kutoa kodi kila mahali. Nafikiri tulifanya makosa mahali, lakini kwa sababu hili ni la utendaji, kwa sababu watu wanatakiwa wafanye kazi. Na mimi nakubaliana na wewe Waziri Mkuu, kuanzia Jumatatu wafanye 24 hours, hata kwa shift. Kuna ugumu gani kufanya na shift? Kwa sababu mahali bandarini ni mahali ambapo ni very sensitive. Haiwezekani sisi tunatumia siku 14, wenzetu wanatumia siku 3, na bado tuna enjoy tu and we are so happy. We can go that way. Kwa hiyo mimi nakubaliana, ndio maana nasema mazungumzo yetu ya leo nimeyapenda. Na mimi nataka niwaambie sekta binafsi, I'm with you. Lakini na ninyi mtusaidie, kwa sababu sekta binafsi ipo na viongozi wake wapo. Yale madogo madogo ambayo yako upande wenu na ninyi muyatatue. Wote turekebishane. Kwa sababu na ninyi sio kwamba tunafanya kazi na malaika. Wapo waliokuwa wamezoea madili, wapo waliokuwa wanaishi kwa madili, hata kama si wengi. Sasa ni lazima wote tubadilike, tuwe transformed katika kuijenga nchi yetu. Mimi nataka kuwahakikishia ndugu zangu sekta binafsi, mwenyekiti, yale yote yaliyozungumzwa hapa yote yana umuhimu wa pekee. Na kwa vile mawaziri na watendaji wote wa serikali wako hapa, Sisi tutakwenda kuyafanyia kazi. Nataka muamini hivyo. Lakini na ninyi yale mengine ambayo mnatakiwa kuyafanyia kazi katika upande wenu, niwaombe na ninyi myafanyie kazi. Ndugu Nyerere amezungumzia kuhusu makandarasi. Saa nyingine makandarasi wamekuwa walalamishi sana. Makandarasi hawa mimi nimekaa nao kwa miaka 20 nikiwa Wizara ya Ujenzi, mpaka wakafikia ambao wako registered mpaka 8,500 na registered engineers wakafikia 22,000. Lakini sometimes they complain too much. Hata wakipewa opportunity they never use it. Siku za nyuma makandarasi walikuwa wanapata kazi only 3%. Foreign contractors walikuwa wanapata 97%. Nyerere yuko hapa. Tukafanya amendment ya sheria kupitia sheria namba 17 ya mwaka 97 na sheria zingine zilizofuata. Tukaweka condition kwamba kwa local contractor anapopata kazi, ile assessment yake anapewa 7% extra bure. If 7 au 15, 7%. Tukasema for a foreign contractor anapofanya kazi yoyote ni lazima 15% ya kazi apewe local contractors. Tukawaambia contractor muingie kwenye joint venture. Niliwahi kutembelea Ujerumani, kuna kampuni moja ilikuwa inacheza inatengeneza barabara, kampuni zilikuwa 11. Mjifunze na ninyi kuungana ili kusudi mubidi. Kuungana kwenyewe ni kugumu. Waliungana mara moja tu, nafikiri miradi miwili, wa Musoma na Mbutu Bridge, hawajaungana tena. Huyo hapa Nyerere, hawajaungana tena, wanapigana vita wao kwa wao. They don't trust themselves. Sasa kama ninyi makandarasi hamu trusted wenyewe, mnataka serikali wa trust? Lakini pamoja na hivyo, angalau sasa kazi wamezipata zimefika 47%. Local contractors wanachukua compared to the foreign contractors. Lakini tenda zinapotangazwa hawa apply. Tenda zinapotangazwa zinakuwa na engineers estimate. They don't apply. Tumetangaza tenda hapo Dodoma kwa kutengeneza ring road. Hakuna kampuni hata moja ya local iliyo apply. Na barabara ni kilomita 20. Sasa saa nyingine challenges hizi tunaziweka kwa serikali, unaweza ukabebwa. Sasa utabebwa mpaka wapi? Ni lazima saa nyingine makandarasi wenzetu wajue makosa yao. Tulitangaza tenda kwenye mahakama za kujenga nyumba zote za mahakama Tanzania nzima. Walivyokuwa wakibidi, engineers estimate ilikuwa milioni 700. Wao wakawa na bidi mpaka bilioni 3, bilioni 4 kwa jengo moja. Unategemea nini? Walipojaribu mahakama kutumia force account, wakajenga lile jengo kwa milioni 300 pale Kibaha. Sasa problem nyingine ni yetu sisi wenyewe. They just quote bila kuangalia hata engineers estimate, na wana wasomi wazuri. Kwa hiyo matatizo mengine serikali inaweza ikakubeba, itakubeba mpaka lini? Itachoka. Hata katika majengo mengi mengine tunayojenga, they are so expensive. Tuliomba kuleta invoice ya local contractors kwa ajili ya kujenga mabweni ya chuo kikuu. Wameleta quotation kati ya shilingi milioni 150 mpaka milioni 200. Tulipoamua kutumia TBA, wamejenga majengo hayo hayo kwa bilioni 10. Hawa walikuwa wanazungumzia bilioni 150 mpaka bilioni 200. Yamejengwa kwa bilioni 10. Sasa Hizi challenge zinazowekwa kwenye serikali, panakuwa na over demanding badala ya kufikiria saa nyingine matatizo yako wapi. Kwa hiyo ni waombe makandarasi ambao ni local watumie opportunity iliyopo. Tumeshatoa instruction, fedha zote za mfuko wa barabara wapewe local contractors, lakini ni wangapi wanao apply hizo kazi? Lakini nilikuwa nasikiliza jana kule makamu wa rais amekwenda kufungua, serikali tusaidie, tusaidie. Sometimes it's boring. Unasaidiwa mpaka lini? Mnapewa opportunity, you don't use it. Kwenye masuala ya mabenki, nashukuru Kimea amezungumza vizuri hapa, lakini mabenki mengine katika nchi hii yamekuwa yakianzishwa kisiasa. Tuna mabenki karibu 4, performance yake sio nzuri, mpaka tulifikia kwenye benki moja ya serikali ambayo share yake ni 100%. Investment yake ilifikia negative 22. Hasara yake ilipewa fedha ikaongezewa na serikali, ilikuwa na negative 11. Ilipopewa fedha ikarudi negative 5. Baada ya muda mwaka mmoja tu ikawa negative 22. Na ina viongozi pale. Kwa hiyo saa nyingine tuna problem unless we change. Tusipo change saa nyingine ni tatizo. Cheki kwenye mikopo haya ya mabenki, hata kwenye benki ya kilimo ambayo tumeiombea fedha nyingine kutoka African Development Bank zaidi ya dola milioni 11 nafikiri. Lakini angalia waliokuwa wanakopa mle. Anakopa kwenye benki ya kilimo, anakwenda anajenga hoteli au ananunua mabasi. Ndio trend. Na ndio maana hata ukuaji wa kilimo umekuwa unashuka, pamoja na kwamba serikali inakopa hela nyingi kwa ajili ya kupromote kilimo. Nataka kuwathibitishia serikali hii na sekta binafsi, mkishindwa kumove katika awamu ya tano, hamtamove tena. Mimi nawaeleza ukweli kwa sababu we are so open, we are so fair, na tunataka sisi move. Na ndio maana kia ziara zikija, yule rais anayekuja kutembelea huku tumekuwa tukimwomba aje na wafanyabiashara. Lakini saa nyingine wafanyabiashara, ndugu zangu, mmekuwa mnani discourage. Amekuja rais wa sijui alikuwa wa nchi gani, wafanyabiashara wa Tanzania walikuwa hawapo. Nikampigia Mfuruki nikamsema, sema uongo kama sikukupigia. Ndipo wakafanya arrangement haraka haraka, wakahudhuria tu mle. Wenzetu wanakuja na mission, wana profile za kazi zao, wana profile za biashara zao. Saa nyingine tunakuwa watu sisi wafanyabiashara wa Tanzania kwenda kuwasikiliza tu. Saa nyingine hata business card hatuna. Biashara ni interaction, ni intermingling. Na tarehe 10 anakuja Rais Zuma na wafanyabiashara. Sasa sifahamu baada ya mkutano huu mtakuwa mmejiandaaje? Kwa sababu mimi ninataka wanapokuja wale wafanyabiashara, baada ya yule rais akishaondoka na wafanyabiashara wake, hii sekta binafsi ya Tanzania iseme katika ziara hii tumetengeneza miradi kadhaa.
Katika kipindi hiki tutatengeneza business this amount. Leo nikiwauliza, mwenyekiti, nikikuuliza na sekta binafsi, ameshakuja hapa waziri mkuu wa India, ameshakuja hapa waziri mkuu nani, rais wa Vietnam, ameshakuja waziri mkuu wa Ethiopia, ameshakuja rais wa Uturuki, ameshakuja wa Morocco, ameshakuja wa Zambia, ameshakuja wa Congo, ameshakuja wa Uganda, ameshakuja wa Rwanda and so on. Tumetengeneza contact au tumecreate business kiasi gani? Hayo ndio maswala sisi business community ya Tanzania tunatakiwa tujiulize. How much we have created? Otherwise watakuja wafanyabiashara saa nyingine wanakosa hata cha kuzungumza nao, labda watapata business mbili tatu and then they go. Mimi niwaombe sekta hii binafsi ya Tanzania iwe very aggressive. Kwa nini investment iliyoko Tanzania inaongozwa na Kenya, South Africa na Uingereza, baadaye na India? Why not the reverse katika nchi hizi? Hata kama basi tungekuwa hatuwezi kuinvest hapa Tanzania kwa sababu ya condition zetu na serikali is not cooperative, kwa nini hamjaenda kuinvest huko nje? Si mngekuwa mnaongoza huko? Mngekuwa mnaongoza huko, kwa sababu unajua lazima tusitafute makosa kwa watu fulani, ni lazima tujifanyizie evaluation sisi wenyewe. Basi investors wa Tanzania, Kenya labda wangekuwa the second au watatu, South Africa mngekuwa huko huko, Rwanda mngekuwa huko, Burundi mngekuwa huko. Tutoe basi hiyo picture kwamba hapa Tanzania wamewazuia mno kwa sababu serikali is not cooperative na haiwaamini wafanyabiashara. Hata kule hamuaminiki. Tuna soko la East Africa Community la watu zaidi ya milioni 165. Tuna soko la SADC la watu zaidi ya milioni 400. Tumeshindwa nini? Kwa hiyo ni lazima na sisi tuna tatizo. Na ndio maana mimi nimesema mwenyekiti na ndugu wadau, serikali tuna matatizo, lakini na ninyi mkubali kwamba na ninyi mna matatizo, ili kusudi tusolve yote pamoja, twende mbele. Tujiulize, kwa nini wafanyabiashara wa Tanzania wanafichaga sukari? Ina maana wao hawana uchungu na Watanzania. Kwa nini mfanyabiashara ulete sukari halafu ifiche, nyingine mpaka iharibike, na saa nyingine unaificha unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Why? Na unakuta saa nyingine anayeficha ni Muislamu na ameshaenda na kuhiji. Kwa hiyo lazima kuna mahali fulani tuna problem. Ninajua kwa mfano sasa hivi tumeingiza sukari tani ngapi waziri mkuu? Tani 19 leo mpaka leo, lakini sukari wameficha, wanasubiri mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani zipande. Huo ni moyo wa aina gani sisi wafanyabiashara? Lakini tukaona labda ngoja tutoe option kwa hawa wenye viwanda, kwa sababu wao wana uchungu zaidi na sukari wanatengeneza, tuwape vibali wakanunue wao waagize. Unajua kilifanyika nini? Vile vibali wakawauzia wale wale. Hiyo ndio Tanzania. Vile vibali.
Kuagiza nao wakawauzia, halafu wale waliouzia wanasema, ah, ninyi mnatuzuia tu, si hiki hapa kibali hiki na hiki na hiki wametuuzia hao mliowapa. They are so fair. Sasa ndio maana mimi nawaomba ndugu zangu, hebu tujaribu basi tubadilike wote. Upande wetu sisi serikali, nataka niwaahidi tutabadilika. Yale ambayo tulikuwa tunawakwamisha kama yapo, na bahati nzuri ndio maana niliamua kikao hiki serikali yote iwepo, na contribution mlizozitoa hapa ni nzuri mno sana. Swala la kuwa involve machinga katika kulipa kodi ni wazo nzuri, kwani kuna ubaya gani? Kuna wamachinga Dar es Salaam, kuna wamachinga Mwanza, kuna wamachinga Arusha, everywhere. Tukiamua tukachapisha kadi, kitambulisho ambacho huwezi ukakiforge, kila machinga anayetaka kufanya kazi anapewa hicho kitambulisho. Kile kitambulisho ukakipa value, labda umekitengeneza kwa 5,000, kiko computerized, hata ukiweka kwenye nani kinasomeka, alafu ukakiuza kwa 10,000, umeshatengeneza kodi ya 5,000 kwa mwaka. 5,000 ukimultiply kwa wamachinga mamilioni tulionao, unatengeneza hela ya kutosha, na wala hawatasumbuka kwa sababu atakuwa na kitambulisho chake na bidhaa zake tayari ameshalipia 5,000 kwa mwaka. Amezungumza juu ya mama biashara ya wakina mama pale. Tumeshindwa kitu gani sisi serikali kutoa jengo moja? Tumeuza majengo. Tunashindwa kitu gani kutoa jengo moja na kusema hili jengo litakuwa la hawa wa mama, hata kama liko kwenye prime area, tutakuwa tumecreate job, lakini pia tumetoa identity kwao, na watu wanaohitaji bidhaa zao wataenda pale straight. Lakini problem sisi ndani ya serikali saa nyingine we don't think beyond border. We are so stick. Tumezungumza juu ya kodi za nyumba. Ukimletea mtu kodi ya jengo kwa milioni 5, milioni ngapi, halipi. Lakini toa basi hata kodi ya shilingi 50,000 50,000 au 30,000 30,000 au 10,000 10,000 au 20,000 20,000. Piga flat rate. Tuna makazi kiasi gani Tanzania? Tuta collect kiasi gani? Lakini hili hata TRA they don't think about it. Unapelekewa bili ambayo ni kubwa ya kulipia kodi ya nyumba, huwezi, utakwepa tu. Kwa hiyo ndio maana tumejilimit sisi wenyewe katika wigo wa kucollect revenue. Tunacheza tu na watu 100,000, inabaki kuwapandishia kila siku, pandisha leo chupa ya maji, kesho bia, wengine hawanywi pombe, pandisha. It's too primitive. Kwa sababu haingii akilini. Tanzania tuko population ya watu milioni 52. Wigo wa kucollect unakuwa 100,000, wakati watu ambao na population ndogo wigo wa kucollect ni zaidi ya 300,000. Maana yake katika mawizara yetu na wataalamu wetu hawatusaidii. Na hii sasa mawaziri na makatibu wakuu mlioko hapa, kila mmoja akafanye hilo. Wenzetu wametufundisha, tukubali kufundishwa, kwa sababu saa nyingine kwenye serikali we are too rigid, we think we know everything. Kwa hiyo labda nitatumia muda wenu mwingi nimalize tu. Kwa hiyo labda kwa ufupi tu niseme tu ndugu zangu sekta binafsi, yale yote mlioyazungumza tumeyapokea na tumeyapokea kwa mikono miwili, tutakwenda kuyafanyia kazi sisi serikali. Na niombe secretariat, katibu mkuu kiongozi huko hapa, haya yote yaliyozungumzwa na wadau yote mkatengenezee matrix, Na siku tukikutana tujipe limit muda gani yawe yamekamilika. Na kwa sababu mtahusika katika kufanya matrix ndani ya serikali, yale yanayowezekana kufanywa bila kubadilisha sheria au hata kama yatafanyiziwa amendment, muanze huko huko kuyatekeleza. Siku tukikutana na sekta binafsi, tueleze sisi tumeshaanza haya, na wao tutawauliza ninyi mmeanza yapi wenzetu. Kwenye sekta ya nishati, waziri ameelezea vizuri, nchi hii imechezewa mno. Hakuna nchi iliyochezewa kama Tanzania. Kwenye mamiradi yote tuliyoingia, IPTL, Songas, nini, yote ni ovyo. Tunalipa capacity charges hata mamashine yale yasipofanya kazi. Ni mikataba ya ovyo. Lakini kuna miradi mingine ambayo imefanywa imekuja kufanya kazi hapa kwa mkopo uliotolewa na Benki ya Dunia kwa kupitia nchi. Ni mradi gani wa Songas? Yes. Tumekopa sisi, tukawapa hela hao, wakaja wakainvest, halafu tunawalipa capacity charges kwa hela ambazo tumefacilitate sisi. It's a shame. Na ndio maana nchi yetu mpaka sasa hivi hatujafikia megawatts 1500, kwa sababu tumekuwa tukichezewa na hao. Na ukitaka kutawaliwa nchi yoyote, power iachie kwa watu binafsi ambao si wa Tanzania wako. They will always play. Unapokuwa huna energy, huwezi ukazungumzia juu ya industrialization. Wenzetu Ethiopia wamejenga damu inayotoa megawatts zaidi ya 6,000. Na wamejenga wenyewe, they have decided. Sisi wa Tanzania we never decide. Tuna Stiegler's Gorge pale, tungeweza tukawa na hydroelectricity power, we never decided. Tuna makaa ya mawe, we have everything. Tuna capacity ya magesi mengi ambayo tungeweza tukatoa katika production ya energy. Ndio tatizo. Kwa hiyo ukiambiwa tena anakuja mtu mwingine kuwekeza hata kwa kutumia maganda ya mikonge, alafu muje mlipe tena capacity charges, na shamba lile lilikuwa la serikali akapewa, na auze kwa chaji ya juu zaidi kuliko hiyo inayotegemewa, wakati wa Ethiopia wanataka kutuuzia kwa senti 7. Kwa mtu wa kawaida huwezi kukubali. Na ndio maana hata ule mradi wa umeme wa Kamaro kule Bagamoyo nilikataa kwenda kuweka jiwe la msingi, kwa sababu nilichomekewa tu hapo hapo alipokuja waziri mkuu wa India, hata tukaende tukaweke jiwe la msingi. Wale wamewekeza pale, terms zao za kuwekeza wala hazijajulikana. Je, watauza kwa bei gani? Unakwenda kuweka jiwe la msingi, maana yake si umejicommit. Kwa hiyo nilikataa, na waziri mkuu wa India nikamwambia we can't go there. Lazima zile terms na conditions zikubalike, zijulikane. Otherwise tutaingia tena kwenye IPTL nyingine. Na mimi sitaki kuingia kwenye IPTL nyingine, never. Watakapozungumza wakasema hiyo kamera watakuwa wanauza kwa senti 5, nitasema huyu ndiye mwekezaji mzuri. Kwa hiyo tuna matatizo.
Mnyika pale amezungumzia kuhusu kurejista kampuni anazozisimamia kama chief executive kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Nilifikiri yeye ndiye angetetea zaidi, after all is a lawyer, halafu ni Mbena Mtanzania, kwa sababu ukishakuwa Mbena ni Mtanzania. Kwa sababu kwenye sekta ya madini, ndugu zangu, kuna wizi mkubwa unaofanyika kule. Sitaki kuzungumza details, lakini sheria ile ilipitishwa tangu mwaka 2010, regulation zikacheleweshwa kwa makusudi, kwa technique hiyo hiyo. Regulation umezisaini lini? Mwaka jana, mwaka huu. Kwa hiyo sheria imepitishwa tangu mwaka 2010, regulation zimekuja kusainiwa mwaka 2017, 7 years. Ndio nchi yetu. Acacia hawa hata mkiingia nao kwenye dispute, hata ukiwapeleka mahakamani huwezi ukashika mali yoyote, kwa sababu fedha zinazokuja hapa kwenye makampuni yao ni za mishahara tu. Si wewe umechokoza, ngoja nieleze hapa hapa sasa. Hawana account hapa, they have nothing. Na hii ndio technique za multinational companies zinavyoibia Afrika. Wana vibranches, na hivyo vibranches ndio vinatumika kulipa mishahara, full stop. Huwezi ukashika account yoyote, na kila siku huku watakuwa na declare losses. Hata wasipoondoka, hawaondoki, lakini wana declare losses. Lakini ukienda kwenye stock exchange ya London ni profit. Sasa njia pekee ni kuregister kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Hapo ndipo tutamonitor how much they get. Kwa hiyo nchi hii imechezewa. Tunapojaribu kuchukua hizi hatua, tunachukua hizi hatua si kwa kumkomoa mtu. Tunachukua hizi hatua kwa kutanguliza maslahi ya nchi yetu mbele. Na ndio maana mimi nawaomba Watanzania ninyi, business community, this is the time. Wekezeni kila kitu chochote mnachotaka. Mimi niko radhi, hata kama mngesema nataka kujenga kiwanda hiki nipewe tax holiday hata ya miaka 5, nitatoa, kwa sababu ninajua tuta create employment. Fanyeni, wawekezaji wa nje waleteni. Lakini itoshe tu kuambia nimeyasikia, mawaziri wameyasikia, waziri mkuu ameyasikia, mtuachie tukayafanyizie kazi na muwe na confidence. Na kama kuna lolote mtakalokuwa mnakwamishwa kule na mtu yoyote, kwa sababu saa nyingine mimi nawaamini wa mawaziri wangu, they are so committed, lakini unaweza ukakwamishwa labda hata na secretary tu. Msiwe mnatoa generalization za kwamba serikali hii haifai. Ukikwamishwa kule, nenda hata kwa waziri, nenda hata kwa katibu mkuu, nenda hata kwa waziri mkuu, nenda hata kwangu. Tutainyosha nchi, kwa sababu wako wengine wanafanya kwa interest zao, na wengine wako pale wanawafrustrate, alafu anatoka na kuzungumza hapa kazi tu. Wale hawako pamoja na serikali hii, muwapuuze, na niwaombe sana tushikamane, twende pamoja.
Awali, Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa naye alikuwa na haya kuzungumza kwa wajumbe wa baraza hilo la taifa la biashara.
Serikali inaweka msisitizo wa uwekezaji kwenye ardhi. Ameeleza jitihada za serikali kwenye pembejeo, madawa na mbegu na mbolea pia. Lakini nataka niwahakikishie kwamba kwenye sekta ya kilimo ndiko tunategemea sana kuimarisha kauli mbiu yetu ya viwanda. Bila kilimo hatuwezi, lakini tunataka pia wananchi wanufaike.
Kwa kilimo, kwa sababu mazao haya kama tutaya process kupitia viwanda ambavyo vinajengwa, ndio tunakuwa na thamani kubwa zaidi, badala ya kuwa tunauza mazao yenyewe nje kama ambavyo tulikuwa tunauza zamani. Sasa tunataka tuimarishe hiyo. Kwa kilimo hiki tunakipanua. Kwanza tunaimarisha kuleta zana za kufanyia kazi, na kwa bahati nzuri tumepata kampuni inashirikiana na Watanzania, inaleta matrekta yatakuwa yanaunganishwa hapa ili kuwezesha sasa wakulima wetu kulima kwa kilimo cha uhakika chenye tija kwa kutumia zana badala majembe ya mkono. Kwa hiyo tayari kiwanda kipo, kitaanza kazi wakati wote Kibaha, na waziri wa viwanda anaendelea kusimamia kwamba hii inafanikiwa. Lakini pia mkakati wa kuanzisha benki Tanzania Agricultural Development Bank ni miongoni mwa mikakati ambayo itawasaidia pia hata nyie private sector kupata mikopo. Wajibu wetu serikali ni kuimarisha ile benki kwa pamoja na benki tulizonazo, CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank na benki zote ambazo pia zitaingia kuopesha wakulima. Malengo yetu private sector pate mikopo, fanye uwekezaji mkubwa, lakini wananchi mmoja mmoja na wao wakope. Muhimu ni lile ambalo Mheshimiwa Mlukuvi amelieleza. Hawa wanaokopa tujiridhisha kwamba mpango kazi wa kibiashara ambao umeletwa kwenye benki, lazima tufuatilie kwamba wanatekeleza kila ambacho kimetakiwa. Tuna ushahidi wa mashamba mengi yamechukuliwa makubwa, wamechukua mikopo, lakini fedha imeenda kwenye miradi mingine na mashamba yamebaki kuwa mapori. Tumechukua hatua ya kunyang'anya, wala tusilalamikiane katika hilo, na waziri wewe endelea. Kama kuna mtu amechukua eneo kubwa na amepata mkopo hafanyii kazi, tunyang'anye tu, tumpe mtu mwingine. Kwa hiyo mtunge mkono na hizi jitihada za kuanzisha benki, kusisitiza mabenki yetu yaendelee kukopesha, mabenki yaongeze uwezo wa mahitaji yake, kwa sababu sisi tunategemea sana kuungana nanyi ili wananchi private sector ziweze kuendesha kilimo kwa utaratibu huo, huku tukiwa tunaimarisha mazao ya wakulima wadogo mmoja mmoja kwa kuwapunguzia mzigo wa uendeshaji wa kilimo kwa kuondoa tozo kwenye mazao ya kibiashara ambayo pia na sisi tunapata chochote, kama vile mazao makubwa: korosho, pamba, tumbaku, chai. Haya mazao haya tumefanyia utaratibu wa kuondoa tozo na waziri ameeleza vizuri. Lakini pia mbolea, upatikanaji wa gharama kubwa, mfumo ambao waziri ameueleza ndio mfumo ambao tunaanza na mbolea za aina mbili, DAP pamoja na urea. Nataka tuone mbolea hizi mbili kwa mfumo wa bulk procurement, namna ambavyo tunaweza tukapunguza gharama za pembejeo, upatikanaji wake. Kwa mwaka jana tumeona matatizo makubwa. Moja, kwa uagizaji holela, mbolea inachelewa sana kufika kwa wananchi. Mpaka Januari mbolea ya kupandia ilikuwa haijaenda kwenye maeneo ya wakulima. Lakini bei nazo nimezishuhudia nikiwa Njombe, mfuko shilingi 70, kule Tanga shilingi 35. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na double standard ya bei. Taka tununue kwa bulk, alafu tujue gharama inayotakiwa ni kiasi gani, ili sasa iwawezeshe pia hata nyie private sector kuwa na uhakika wa kupata pembejeo hii ili muweze kuitumia kwa kilimo. Na zile tozo ziko kwenye mbolea kule nazo tunazipitia. Tumeona Sumatra naye anachukua tozo kwenye mbolea. Sasa uhusika wa Sumatra na pembejeo hii ya mbolea ikoje? Unajua kuna tozo nyingine zimewekwa pale ili kudisturb tu mifumo inayopelekea wakulima kupata pembejeo kwa gharama kubwa. Atomic Energy nimeona pale inatoza Atomic Energy na mbolea wapi na wapi. Kwa taka tunafanya mapitio, nimemwagiza waziri jana, nimekutana na maafisa wa wizara wafanye mapitio ya ile TFDA kwenye mbolea. TFDA kwenye mbolea uhusika wake ukoje? Sasa kodi hizi zimerundikwa mle, zina disturb wafanyabiashara ambao ni nyie private sector, zina disturb wakulima kupata pembejeo kwa gharama nafuu ambayo pia kwetu sisi tunaona kama haina tija. Kwa hiyo tunafanya mapitio haya kwa jumla mpaka tozo za ushirika wa wakulima wenyewe kule, ili tuwe na vitu ambavyo kweli vinaweza kuzungumzika. Tunapozungumzia maendeleo yake, tuendelee na maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo yamezungumzwa hayo na mengine mengine tutawaletea kwa maandishi, na kikao kijacho tutawaletea kama yatokanayo ili tuweze kutoa mwelekeo. Lakini pia nimefurahishwa sana leo na maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wa TATOA Dada yangu ameeleza kwa feelings, lakini alieleza yote ni ya ukweli. Tuna urasimu wa ovyo usiokuwa na tija pale bandarini. Kama mamlaka ya bandari imeanza kuimprove, lakini sekta ambata hazifanyi kazi yake, hatuwezi kukubaliana nao. Tumekuwa tunalalamikiwa kwamba efficiency kwenye bandari yetu iko chini, kwa sababu kama mamlaka ya bandari wameimprove kubadilisha hata schedule zao, wanafanya kazi 24 hours, wengine hawafanyi. Kwa hiyo wale wanachokifanya wanachelewa, wanatakiwa wakae tu pale kwa sababu wengine hawapo. Mawaziri mmesikia. Mimi ningependa kujua, kupata taarifa Jumatatu kwamba TBS nao wanakesha, TFDA nao wapange zamu, walale pale, wafanye kazi usiku mzima sambamba na TPA. Huu urasimu ukaa siku 14, wakati wenzetu Mombasa siku 8 9 wanaondoa mzigo. Hii TRA nao pia, waziri wa fedha, nataka TRA, katibu mkuu upo, TRA wakeshe pale, wapange zamu kuanzia Jumatatu tupate taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili wala lilikuwa hahitaji tena kuwapa mrejesho, hili ni utekelezaji tu hapo kwa papo. Kwa hiyo dadangu, nimekusikia. Haya mengine yote uliyozungumza, kuimarisha mahusiano na Kongo, Zambia, waziri wa mambo ya nje yupo, yale matatizo wanayopata wasafirishaji wetu, tumesikia wiki mbili zilizopita kunakuwa na malori ya Watanzania yamekwama kule kwa zaidi ya wiki mbili. Wizara ya Mambo ya Nje mlikuwepo, mtakuwa mmesha solve tatizo hilo. Kwa tusiendelee kusumbua private sector kwa kutofanya interaction ya haraka. Kwa hiyo kila mmoja ajipange ili tuone jambo hili linapata mafanikio.
Mtazamaji, shukrani sana kukitazama kipindi hiki hadi sasa ninapohitimisha, na hayo ni kwa uchache kati ya mengi yaliyozungumzwa. Kwa niaba ya wote waliohusika katika kipindi hiki kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Emmanuel Buhohela. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.